Nyie mafofo. Mnajikuta wajanja. Hata leo mtawakomesha.
Huyu mzee vipi huyu?
Umeona hasira zake za kuachwa na mwanamke, za kuteswa na mapenzi, anataka tuletee sisi.
Si ndo hapo sasa, kwani sisi ndo tume broken his heart.
Sisi ni broken angel.
Nyie mnajikuta watukutu.
Anapanga kutumaliza baba.
Baba anapanga kutumaliza.
Anapanga kutumaliza.
Anapanga kutumaliza.
Anapanga kutumaliza.
Anapanga kutumaliza.
Ipo siku tutaondoka.
Baba, ipo siku tutakuhama. Ipo siku tutakimbia.
Ipo siku tutakimbia.
Ipo siku tutakimbia.
Ipo siku tutakimbia. Anapanga kutuangamiza.
Baba anapanga kutuangamiza. Anapanga kutuangamiza. Anapanga kutuangamiza. Baba anapanga kutuangamiza.
Anapanga kutuangamiza. Sasa sikia, na mpango kabambe.
Lete mambo hayo, maana tusipoangalia hapa tutakunyuka bakora mpaka akili zitukae sawa.
Si ndio? Hasira zake za kuachwa na kile kidemu zake kijenzi sasa ndo anataka tena kutukanyaga sisi hapa.
Atuhamishie sisi.
Sasa sikiliza. Mzee sasa hivi kaenda ndani kubadilisha nguo na kutafuta fimbo ili aje atusurubu barabara. Sasa
Nora, bamia ziko wapi?
Abe. Umemisi mlenda eh?
Hapana Nora, wewe nipatie, nina kazi nazo.
Bye.
we njoo, njoo, njoo. Sikia, peleka jikoni chapo.
Mapopoma. Sasa leo ndo mtajua nini kilichomtoa kenge manyoya.
Sasa baba, lakini sisi tumekukosea wapi?
Tena kelele mwenye mdomo mrefu kama chupa ya soda.
Kweli baba, sisi tumekukosea nini mpaka unataka kutuchapa?
Kwa mnanifokea.
Mapenzi yanauma na mapenzi hayana komando.
Na moyo sio chuma. Cheki moyo wake kaweka kwenye ramli.
Mnasemaje nini?
Hey, Father Bernard!
Uzurie sise.
Eni mui parangu.
Sheila.
Mama. Kiuno changu.
Kaka, bora tumempunguza spidi ule mzee, la sivyo hasira zake zote zingeishia kwetu.
Nakwambiaje? Mimi nashukuru cha kwanza tumefanikiwa kukiondoa kile kindululu.
Wewe shukuru kama mimi kaka.
Sasa sikia, kile kishasepa mimi roho yangu kwatu, kilichobaki ni kile kibinti kinola nacho kisepe.
Kaka Nora muache.
Baba, sikia nikwambie, kile kibinti ni kichawi. Kila siku mimi nasikia milio ya paka juu ya bati inalia kama binadamu. Mwa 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 mwa.
Hapana kaka. Hiyo mipaka hiyo itakuwa kile kibibi cha jirani kile, maana kinaonekana nacho ni kichawi kama nini.
Ile sauti ya Nora kabisa mimi naijua kabisa sauti ya Nora, uniambie kitu.
Hapana bana kaka, sio sauti ya Nora ile.
Aha, wewe unamtetea kwa sababu anakusaidia hivi hesabu vyake kichawi kichawi unaenda kupata kule, ndio maana.
Mtume.
Nani huku tuzungumze mara moja. Kuja. Nyinyi mapopoma. Niambieni nani amemwaga hapa maji ya mlenda? Wote hamjamwaga. Haya maji yametoka wapi? Mbinguni au?
Itakuwa ametoka kuzimu baba.
Je, kwa mnataka kusema shetani ndo amejikojolea?
Ndio baba.
Nola. Eti, nani amemwaga maji hapa? Hebu mtaje kabla sijaanza kukatakata masikio yao.
Ni huyu ndo kamwaga.
Je. Wewe. Dan. Msije mkaona damu zikimwagika. Kidume tumebaki wawili. Shika.
Alafu ninaombea.
Ongea gani?
Kile kimwanamke cha baba kile kirasta. Kushi na babuji.
He, ndo nini?
Ah, wewe ni mshamba kama nini? Na maanisha kimeshatimuliwa.
We, lakini si walikuwa wanapendana wenyewe tu na mzee.
Watajua wenyewe, mimi ninachokijua tushafarakanisha.
Lakini dada, sio vizuri.
Umeshaanza huruma huruma zako hizo. Umesahau jinsi kilivyokuwa kinakutesa na kukunyanyasa.
Lakini mimi sikuwa nachukulia kama mateso, bali nilikubali kuishi kama anavyotaka yeye, kwa sababu binadamu tunatofautiana, hivyo ni vyema kujua kuishi na kila mtu.
Bwana watajua wenyewe. Mimi ninachokijua washaachana.
Lakini dada, sio vizuri. Hata maandiko yanasema heri yao wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana watauona ufalme wa mbinguni.
Umeshaanza kunihubiria sasa. Na sisi maandiko yetu kukitao Warumi 7 mstari wa 8 anasema hivi, akikupiga ngumi ya jicho na wewe mpigie sikio, akikuuliza unaonaje na wewe muulize unasikiaje. Tumia akili.
Yale maswali ulionisaidia nimeyapata mpaka walimu wamenisifia.
We, hata na hivyo yale maswali ni rahisi tu.
Kweli tena. Yale maswali ni marahisi kwako tu dada. Kwangu mimi ni magumu na unachenga chenga.
Na KP kapata ngapi?
Kapata sifuri dada, kazungusha shwa.
Si angekuja naye nimwelekeze afanye vizuri kama wewe.
Tatizo ni kabishi kale kabishi, achana naye. Na ubishi wake ndio umemponza mpaka akapata sifuri.
Ehe, endelea. Na kwenye mitihani amepata sifuri.
Hapana baba.
Unamtetea, si ndio? Haya, kaleteni madaftari nje nikague. Mtanikuta sebuleni. Fanya haraka. Fanya haraka. Sasa nyie mnajigandisha kama robot units. Hebu kuja. Eh. Safi sana umepukua. Yaani umepata akili zangu kabisa. Eh. Na hili nalo umepata 100 kwa 100. Safi sana, umepata akili zangu. Right. Z. Mi. Najiona mimi. Najiona mimi. I see me international. Sijui nini na nini. Safi. Kwa jinsi ulivyonifurahisha mama. Nitakununulia chips kuku.
Asante baba.
Eh. Eh. Leta la kwako hapa. Ah. Unataka kutembea uchi. Yeah. Yaani hakuna hata moja ulilipata baba. Ha. Yaani hata hivi vita vya maji maji vilianza mwaka gani haujui?
Lakini mimi nilikwambia bora nunulie bodaboda, mimi napikia zangu abiria na kula zangu vichwa napata hela. Wewe umenikazania mimi kunipeleka shule kabisa, mimi na mashule sio vitu vyangu kabisa yani. Na sasa kama hiyo vita vya maji maji vile mwaka gani mimi inanisaidia nini kwenye mimi kutafuta nani? Kwenye kutafuta hela.
Bana. Unatakiwa kujua historia ya nchi yako. Kwa mfano vita vya maji maji vilianza mwaka 1994 hadi 2004. Ha? Na katika vita vya maji maji mimi nilikuwepo. Na kiongozi wetu alikuwa ni Barack Obama.
He?
Ha. Na ile mlima Kilimanjaro uligunduliwa na nani? Nalo umekosa baba?
Baba hiyo amenikosesha hiyo.
Kelele bwana. Wewe umejaza shilima.
Ndiyo baba, mlima Kilimanjaro kama hajagundua Shilima basi aligundua Masawe, kama sio Masawe basi aligundua Shayo, kama sio Shayo basi Masi au Kimario, au kama sio Kimario basi Mangi, Lema, nani yule mwingine, nani Mari, nani.
Kelele bwana. Wakati mlima Kilimanjaro uligunduliwa na wazungu.
Unaona sasa baba, unaona? Yaani wazungu wanatoka huko mashariki ya mbali sijui Ulaya, wanavuka mto, mabonde, milima, bahari, wanafika Kilimanjaro pale, waenda kugundua mlima Kilimanjaro. Haya, Wachaga walikuwa wapi?
Alikuwa anakunywa mbege.
Kuna kombe huko ndo kunatuponza hadi sasa hivi tuanze kuandika majina ya wazungu. Usikuta hata ziwa Victoria hawajagundua Wasukuma. Na miaka yote Wasukuma wamekulia pale pale Usukumani, wanaliona ziwa, lakini anatoka mzungu kutoka huko mbali, anavuka mito, bahari, milima, anakuja kugundua ziwa Victoria na Wasukuma wako pale pale, na wazungu wenyewe majina yao magumu kama nini. Ndio maana hata kwenye mitihani unakuta unasahau, bora hata kugundua Msukuma pale kidogo tungekuwa tunakumbuka kwenye mitihani tungejaza. Sijui mwana Malundi, sijui
Ha. Sasa mbona dada yako amepata?
nasaidia visa vyake vya kichawi chawi yule dada anapata.
Ha. Na hii hesabu nyepesi kabisa umekosa.
2 jumlisha 4 toa 3 ni ngapi? Kwa mfano una mandazi mawili ukaongezewa manne unapata mangapi?
Sita.
Na katika hayo sita ukatoa matatu unabakiwa mangapi?
Nikatoa kumpa nani?
Kwa mfano una mandazi hayo sita ukatoa matatu kumpa Nola unabakiwa na mangapi?
Nabakiwa na hayo hayo sita.
Hivi
Ah, baba mimi siwezi kumpa mandazi yangu Nora hata iweje.
ndio nikasema kwa mfano sasa.
Baba hata kwenye mfano mimi siwezi kumpa mandazi yangu Nora, kile kibinti kina kelele sana kile.
Basi tuseme katika hayo sita sasa ukala matatu unabakiwa na mangapi?
Nategemea baba, kama nitakunywa na chai ya rangi atabaki hayo matatu, kama nitakunywa na chai ya maziwa alibaki hata moja.
Kimbia hivyo hivyo baba. Alafu tuone mbio zako zitakufikisha wapi. Nani, Zebu?
Abe baba.
Kama nilivyokuambia mama, leo nakununulia chipsi kuku na soda.
Asante baba, nitafurahi sana.
Ah. Alafu wewe mende wa blue. Leo utakula ugali dagaa. Ah, wewe nikufuatie hela.
Sawa baba. Kaka, nitakupatia kile chapa. Huyu, huyu, huyu.
Baba.
Unataka kwenda wapi?
Nakwenda kufumua fumua hiki kibinti, naenda kufumua kufundisha adabu.
Sasa kaka, mwache bana mtoto wa watu.
Ah, unamtetea. Unamtetea sio? Unamtetea kwa sababu anakufundishaga visabu vyake vya kichawi chawi, si ndio?
Hapana kaka, sasa kosa lake yeye nini?
Wewe uone kosa lake, uone alivyonichomea kwa baba pale. Acha nikwambie. Niache niende. Utapiga Zebu. Niache nakwambia. Niache.
Jamani, achaneni!
Niache. Niache.
Jamani!
Niache. Umeniumiza. Wewe umeniumiza. Sogea, sogea nibabue.
Jamani, jamani, achaneni!
Sogea. Ah, sogea kwanza nibabue.
Kuna nini tena, mbona mzee analia?
Dada, ukiona mtu mzima analia, ujue kuna jambo.
Tena jambo lenyewe linaonekana sio dogo, ni kubwa.
Ndio.
Twende tukamwangalie.
Twende, twende wewe. Baba, vipi?
Hela zangu ya.
Tume. Hela zako zimefanya nini tena baba?
Kile kimwanamke kimekimbia na hela zangu zote.
Oho. Oh.
Baba, kwani pesa ulikuwa unaikaga ndani?
Ndio. Nilikuwa naweka kwenye begi yangu na kile kimwanamke kinajua zilivyo. Sasa kimeondoka, kimebakiza 500.
Mtume.
Sasa mimi nifanyaje jamani?
Sasa baba, ukisikia mtihani ndio huu, achana na ile maji maji wa sijui mlima Kilimanjaro uligunduliwa na nani, huu ni mtihani sasa zaidi ya nekta.
Baba, vipi kuhusu zile chipsi kuku zangu ulizoniahidi?
Wewe hebu tumia akili basi. Nimekwambia kamekomba hela zote, kamebakiza jero tu.
Lakini baba, ahadi ni deni baba.
Kwa hiyo nini sasa? Unaona kuna chipsi kuku za 500?
Lakini baba, kwa nini ulikuwa unaweka hela ndani badala ya kwenda kuweka hela benki?
Tatizo benki mimi siwaamini. Yaani mimi nipeleke hela kwenye hilo jengo. Wakija majambazi wakaziba zote je.
Sasa baba, si ni heri majambazi wa benki kule kuliko jambazi umelikaribisha kabisa humu ndani. Yaani wewe mtu na mirasta rasta hivi unategemea kabisa lisiwe lijizi.
Unanikumbusha machungu sana. Mpaka na hizi njaa. Na nino. Chakula kipo tayari.
Mboga iko tayari ila unga umeisha na chungu nishabandika jikoni, ndo nilikuwa nakuja kukuomba hela ya unga.
Hamna shida. Weka koroge koroge tu tie sukari, si utakunywa uji.
Sawa baba.
Baba, vipi kuhusu chipsi sasa?
Zifate huko kibandani.
Lakini dada, wewe unaona hali ya baba mwenyewe, ameibiwa, amebakishwa 500 tu, alafu unaanza kudai chips. Sasa uvumilie dada yangu.
Wewe naye kelele bwana kuhusu. Mbea mbea tu.
Dada, endelea mama.
Baba, Mimi nataka chipsi zangu baba, uliniahidi unanunulia chipsi, mimi nataka chipsi, mimi sitaki kunywa uji, mimi nataka chipsi bwana, mimi nataka chipsi baba.
Ah.
Chakula tayari.
Ah. Ah.
Mimi nataka chipsi zangu, mimi nataka chipsi.
Ah. Ndo new life. Jifanya mjawahi kunywa uji. Welcome to the new life. Jua maisha ni mulima eh.